Tukiwa katika mtaa wa Chato hapa jijini Dodoma, tumepata bahati ya kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili, Simba pamoja na Yanga, nikiwa na mzee wangu. Mzee, habari yako?
Habari yangu mzuri sana bwana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Vipi Msimbazi, kunasemaje?
Msimbazi sasa hivi kumetulia.
Yes. Hasa mzee, tukizungumzia hususan kuhusiana na klabu yako ya Simba, tunaona hivi sasa wametoka nchini Tanzania kuelekea pale nchini Misri kwa ajili ya pre-season. Je, wachezaji ambao mpaka hivi sasa wameingia ndani ya kikosi cha Simba, kuna kitu ambacho unakiona msimu ujao?
Bado mapema sana.
Kwa nini bado mapema na kati kuna wachezaji ambao wameingia na profile kubwa ndani ya klabu ya Simba?
Ni kweli kabisa bado mapema sana kwa sababu tumewasoma kwenye magazeti, tumewasoma wazifa wao, sifa zao, lakini bado hatujawaona kiwanjani.
Yes. Yes. Tukiangalia mwekezaji Mo Dewji kuna kitu ambacho amekiongeza zaidi hivi sasa. Tunamuona amesajili takriban makocha pamoja na wachezaji. Kuna kitu ambacho amekiongeza hususan kwenye benchi la ufundi. Tunaona kuna watu ambao wamekuja ni wapya zaidi kutoka South Africa. Kama wewe shabiki wa Simba, kuna kitu ambacho utakiona kitaongezeka zaidi ndani ya klabu ya Simba?
Na hilo nakubaliana nalo.
Yes.
Nakubaliana nalo kwa kuwa timu ni mpya, benchi la ufundi jipya, naamini kabisa tutafanya vizuri.
Yes. Mpaka hivi sasa tukichungulia watu ambao hawajapewa thank you ni Pa Omar Jobe pamoja na baadhi ya wengine, lakini hawajaonekana wameenda pre-season. Kwako binafsi unaona kwamba Pa Omar Jobe ni muda wa kuachana naye ama ni muda wa kuendelea naye?
Kwa upande wangu mimi benchi la ufundi naliachia lifanye kazi hiyo, sina ujuzi huo kwa kweli.
Yes, je, mzee wangu hapa unaweza ukajitambulisha tukazungumziana kuhusiana na masuala mazima ya klabu ya Simba. Kwanza, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama kabisa, kwema?
Kwema kabisa.
Yes, tukiangalia ndani ya kikosi cha Simba mpaka hivi sasa vitu ambavyo vinaendelea, wameelekea pale pre-season nchini Misri. Kuna kitu ambacho unahisi watakiongeza ndani ya klabu yenu ya Simba?
Kipo kitaongezeka.
Yes, kama kitu gani ambacho kitaongezeka ndani ya klabu ya Simba?
Kwanza
Yes.
kwa usajili ambao waliosajili,
Yes.
wamesajili wachezaji bado vijana wenye umri mdogo.
Kwamba hauoni maingizo mengi kwenye kikosi, labda ndio ikawa ni mwanzo wa kutengeneza kikosi afu na kuharibu kikosi?
Hapana, sio kuharibu kikosi, watatengeneza kikosi kwa msimu huu watakuwa yani kwa msimu huu Simba watatengeneza kikosi, msimu ujao Simba itakuwa vizuri zaidi.
Yes. Yes. Mwekezaji Mo Dewji kwa kitu ambacho mpaka hivi sasa anafanya ndani ya klabu ya Simba, kama shabiki ama mwanachama wa klabu ya Simba, kuna kitu ambacho umenufaika nacho mpaka hivi sasa, ama kuna kitu ambacho unasema yes, hapa Mo yuko sahihi?
Anasema yes, hapa Mo yuko sahihi kwa sababu kamwaga pesa, kasajili wachezaji bado vijana, wenye kaliba, wanasema kaliba.
Yes. Watoto wa mjini wanaitwa wenye profile kubwa.
Kwa hiyo mi naona mambo yatakuwa mazuri, lakini sio msimu huu.
Yes.
Msimu huu anatengeneza timu, msimu ujao timu itakuwa vizuri.
Kwa hiyo we mwenyewe shabiki wa Simba uamini kwamba msimu ambao unafuata mtafanya vizuri, labda mpaka msimu ambao utafuata zaidi?
Msimu
Msimu ambao unafuata, maana yake kuna kauli ambayo umezungumza kwamba msimu huu ambao wa 25, msimu wa 2024 25 kwamba Simba inaweza ikawa vizuri ama isiwe vizuri, lakini msimu wa 25 26 Simba ikawa vizuri zaidi.
25 26 itakuwa vizuri zaidi endapo kama wale vijana wote watakuwepo, bado wapo, hawana injury, watakuwa vizuri zaidi.
Yes. Yes. Yes, tukichungulia kwa udogo japo inaweza ukasema kama haikuhusu upande wa pili, tukiangalia watoto wa Dar es Salaam Young Africans, kuna kitu mpaka hivi sasa kuna mchezaji ambao wamemng'oa kutoka kwenu. Kama shabiki wa Simba ampati pressure yote wala maumivu?
Inauma, inauma kwa sababu ni mchezaji ambaye ameitendea Simba mambo makubwa, amefanya mchango mkubwa sana wakati kaja Simba.
Inauma. Yes. Yes, kwa hiyo kwako binafsi unaweza ukasema Chama kuondoka ni hali ya kawaida ama bado kuna kitu ambacho kinauma moyoni zaidi, lakini mlikuwa mnamhitaji?
Tulikuwa tunamhitaji, lakini kwa mchezaji, kwa sababu mchezaji ni maisha yake ni mpira.
Yes.
Kwa hiyo kuondoka kutoka Simba kwenda timu nyingine, hii ni hali ya kawaida ya mchezaji. Maana maisha ya mchezaji ni mpira, ni kuhama.
Kuama. Yes.
Hata Ulaya iko hivyo.
Sawa, maisha ya mchezaji siku zote huwa ni kuama, lakini kuna upande ambao unaweza ukauma zaidi. Mzee wangu wewe, kuhusiana na Chama kwenda upande wa pili, haijauma zaidi kama shabiki wa Simba?
Bwana, kwa kweli hilo limeniumiza sana au limetuumiza sana. Kwa kuwa mchezaji tulikuwa tunamtegemea, na kibaya zaidi bora angekwenda Timu yoyote kuliko kwenda timu pinzani.
Kuna kipindi ilikuwa Chama ikifika wakati kati ya mwalimu na Chama nani aondoke? Kati ya mwalimu na Chama nani anatakiwa kipindi hicho nani anatakiwa apishe ndani ya kikosi cha Simba?
Alikuwa Chama pishi.
Sio mwalimu.
Hapana, alikuwa Chama pishi.
Eti mzee wangu, kipindi hicho kati ya Chama na mwalimu nani alikuwa anatakiwa aanze apishe kwenye kikosi cha Simba?
Mwalimu.
Mwalimu ndo anatakiwa apishe.
Mwalimu.
Bora brother hapa yuko kanyoka.
Yuko sahihi, hana kupinda pinda. Kwa hiyo tukiangalia kwa upande mwingine hapo kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans, wao tutaenda kuzungumza nao kuhusiana na masuala mazima ya usajili ndani ya kikosi chao. Kwanza mzee wangu, habari yako?
Salama za kwako?
Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa.
Tukiwachungulia Young Africans mpaka sasa hivi unaweza kusema mnasajili kwa kuibia. Mida ni saa 6 na wachezaji ambao wanaingia unaweza kusema kuna malengo makubwa. Je, Young Africans msimu wa 24 25 kuna sehemu ambapo unaiona kuhusiana na vikombe vyote ambavyo atashiriki?
Cha kwanza huu mpira bwana.
Yes.
Kama mwana mpira lazima upe mpira heshima yake.
Ndio.
Pamoja mtani naye anajitafuta, lolote linaweza likatokea.
Yes. Yes.
Ukizungumza mpira, ukiacha na ubishani wetu wa kawaida.
Yeah.
Kwa usajili wa Yanga, kwangu mimi kuna eneo moja bado lina namnalo kwamba lingepatikana mbadala.
Yes.
Yanga tuna changamoto namba 6, mbadala wa Aucho.
Yes.
Umeelewa eh? Leo Aucho akiumia, mtu akuja kuwa replacement pale kabisa, tunapata shida. Ingawa
Si Jonas yupo?
Jonas ni yupo, ni mchezaji, hawezi, lakini
Au mzee wangu ndo tunazungumzia kuhusiana na sakata kama la Jonas Mkude kutoka ndani ya klabu ya Simba kwenda Yanga kutokutumika sana. Chama inaweza ikamtokea hiyo.
Inaweza ikamtokea kwa sababu huu ni mpira.
Kwa hiyo tunaamini Chama anaweza ikamtokea kama Jonas kinachomkuta sasa hivi.
Unajua shida kitu kimoja.
Yes.
Kuja Chama Yanga sio ndo garantia wa kupata namba first 11.
Lakini Chama alikotoka alikuwa ni bora.
Sasa amekuja kwenye timu ambayo nafasi yake kuna wachezaji zaidi ya 4.
Kwa hiyo hapa tuzungumzie Chama ameenda kwenye klabu ambayo ni kubwa zaidi kuliko yeye. Sababu alipokuwa Chama ndo alikuwa mkubwa, unaweza ukasema hivyo kwa mashabiki.
Amekwenda kwenye klabu iliyokamilika.
Iliyokamilika.
Iliyokamilika. Amekwenda kwenye klabu iliyokamilika.
Lakini kwenye ubora Clouds Chota Chama.
Amewakuta watu bora zaidi yake vile vile.
Unakubaliana mzee wangu kitu ambacho amekizungumza?
Yuko sahihi kabisa.
Yes.
Sababu Chama pia namba 10. Namba 10 Yanga ukiangalia kuna Azizi.
Yes.
Kuna Pacome ambaye analazimika kuja huku. Kuna Max.
Bridge. Yes.
Kuna Max. Unaelewa eh? Bado hujawasogeza hawa wachezaji wetu wengine wa ndani, lakini hawa watatu Chama naye anabidi approve ili aingie katika hawa watatu, nani mmoja atoke aanze kukaa bench.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo Chama ana kazi ya kufanya ndani ya Yanga, pamoja alikotoka Simba alikuwa na ubora wake, lakini hata hivyo hivyo huwezi kumzungumzia Chama wa miaka miwili mitatu ya nyuma kama ndio Chama huyu.
Yes.
Amekuja sawa, mashabiki ni mchezaji mzuri, kuna kitu ambacho anaweza akakisaidia katika klabu ya Yanga, lakini na yeye anatakiwa afanye kazi. Sio jina tu peke yake ambalo sema okay Chama amekuja, kuna watu wamesha prove ndani ya Yanga.
Mchezaji Yanga, mchezaji ambao umempokea vizuri mpaka hivi sasa unaweza kusema ni Chama. Kuna zile keki ambazo ziliandaliwa rasmi kwa ajili ya jina lake na kwa ajili ya uhamisho wake kutoka ndani ya klabu ya Simba kuja kwenu. Labda pengine maoni yako, Chama anaweza akawa mkubwa zaidi ya wachezaji ambao wapo ndani ya klabu ya Young Africans.
Unajua kuhusu keki ni moja ya utani tu. Unajua hivi vilabu vyetu vimetengenezwa katika utani.
Lakini siku zote wanasema kama ukila keki basi kuna utamu ambao unaupata na utamu ambao unautarajia mbeleni.
Yaani unajua kama nikikurudisha nyuma, Skudu tulimtambulisha kiukubwa sana. Zaidi hata Chama.
Yes.
Umeelewa eh? Lakini
Sasa Skudu unaweza kusema labda kutokana na namba yake. Namba 6 ndio ilikuwa inaimbwa zaidi ambavyo mtu alikuja.
yaani ndo nakutolea mfano, wewe umezungumzia keki.
Yes.
Unaona Skudu tulimtambulisha kiukubwa kushinda hata Chama. Chama tumeweka madikodiko keki ni utani kati ya sababu unajua Chama ametoka kwa mtani kaja kwetu. Umeelewa? Ni utani ambao watu wanataniana bwana keki nini na nini, lakini mwisho wa siku mimi naamini mchezaji baada ya kuingia uwanjani na kuanza kucheza. Tuachane na Chama, kuna Dube.
Yes.
Umeelewa? Mwana wa mfalme.
Ametoka upande wa pili pale na masekeseke ni mengi.
Sasa wewe unazungumza Chama tayari ambayo kwa mimi mwana Yanga ile nafasi yake kuna watu watatu. Shida ya Yanga tulikuwa tunahangaika na namba 9.
Yes. Na amepata suluhisho.
Unaona tumemaliza Tumepata namba 9 pale sasa hivi, mtoto wa mfalme amekuja. Bado huku kuna fununu fununu za Bareke tunazisubiri. Ndio ugonjwa wa Yanga leo. Leo Yanga akipatikana namba 6 mwingine, mi Yanga shughuli imeisha.
Kwa hiyo Yanga shughuli imeisha. Unaitazamia kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu huu, mna malengo ya kufika sehemu gani? Ama ni hatua ya robo finali ama makundi inatosha?
Kwa kuzungumza kimpira, kutoa kiushabiki, Yanga ni kwa msimu unaokuja mimi Yanga hata ikifika robo kwangu mimi sababu hiki ni wanasema tulianza maandalizi ya kujiandaa kucheza klabu bingwa tokea msimu uliofuata.
Yes.
Lengo la kwanza ilikuwa ni kufuzu makundi kutokana na timu jinsi tulivyotengeneza. Tukafuzu. Lengo lilofuata ilikuwa tufike nusu. Tukafikia, tukaishia wapi? Robo. Kwa hiyo baada ya wachezaji wao ambao tunaendelea kusajili, kwangu mimi hata ikafika robo, nusu ikiwa ni bonus, sababu ni timu ambayo inaendelea kujenga experience katika haya mashindano tofauti na wenzetu, sababu huwezi kupinga ukwendo wa wenzetu walisha achieve vitu vikubwa sana katika klabu bingwa. Yaani huwezi kutoa iko kitu, utakuwa una akili.
Ubora wa Hersi tukiuzungumzia ndani ya kikosi cha Yanga, Engineer Hersi, kuna kitu ambacho amekiongeza zaidi kama kusimama pale kwenye ile nyadhifa?
Kwanza tumpe maua yake engineer.
Engineer.
Cha kwanza alichofanikiwa kuweka uongozi uwe stable, uongozi ukatulia. Unajua kitu chochote kwenye mafanikio, hata watani wamefeli, sababu tayari kujuu kunaonekana kuna mgogoro, ndio maana chini unashindwa kutulia. Yanga ameweza unaona timu inafanya vizuri, huku juu kuna utulivu. Juu kukiwa na utulivu, kila kitu kinaenda kinavyotakiwa. Hata wachezaji hawa wanakuwa na utulivu vile. Kitu ambacho naweza kuongeza rais ni ameweza kutengeneza uongozi ambao una utulivu, watu wanasikilizana, watu wana maamuzi ambayo sahihi. Wakiamua twende kushoto, twende kushoto, wakiamua twende kulia, twende kulia. Na huku
Yes.
Wamefaulu tu kiasi kikubwa, na ndio maana walifikia pale walipofikia.
Yes. Kwa hiyo Simba, yes, turudi katika upande wako Simba kwenye shirikisho barani Afrika, kuna sehemu ambapo mnaona iwenda mkatoa ubingwa kutokana na sajili ambazo mmezifanya, ama shirikisho mwenyewe ni hatua ya makundi, robo, nusu?
Kama anavyozungumza mwenzangu, bado ni mapema sana kwa sababu timu ndio kwanza inaanza kutengeneza.
Lakini kombe linajulikana, si ndivyo hivyo?
Unajua, labda mimi nisaidie kitu kimoja. Tuwe unajua hapa wote tumekutana, wote tunazungumzia mpira, hatuko sana kiushabiki.
Kabisa kabisa.
Project ya Simba sasa hivi, kama mtani watakubali kuwa wavumilivu kama tulivyokuwa sisi. Sababu kule nyuma 4 years yao walikuwa wanashine, sisi tulikuwa tuna changamoto.
Ilikuwa chini mno.
Lakini baadaye kama tumebadilishana baadaye kutokana walivyoanza kuanzia hii project watu wakakubali uvumilivu. Unaelewa?
Yes.
Kukubali okay, wakaleta wachezaji toa wachezaji. Leta wachezaji toa wachezaji. Kwa hiyo kuna wachezaji wanaweza kuleta wachezaji watano leo wakafaulu wawili. Sababu unajua kuna watu wanashindwa kufaulu kitu kimoja. Hakuna mchezaji mbaya. Umeelewa?
Hakuna mchezaji mbaya ukimaanisha nini?
Yaani maanisha nini?
Yes.
Kila mchezaji anaokuja hapo ukimgoogle CV yake alikotoka, ana performance nzuri.
Haswa.
Umeelewa? Ndio maana akasajiliwa. Changamoto inakuja hivi. Leo mtu umemtoa labda Kongo au Rwanda au Burundi, mazingira tofauti. Unaona, kacha kila kitu ni tofauti. Anakuja Tanzania anakuja na utamaduni tofauti. Inaweza kawa hata staili ya mpira wa kwetu na kule wa kwao ni tofauti.
Kama MVP Onana.
Ndio nakwambia kama Onana, sawa amekuwa MVP, ndio maana mpaka anasajiliwa hakuwa mbaya. Watu wamekiona yule bana yule ni mchezaji mzuri kutokana na CV na magoli aliyofunga. Shida baada ya kuja kwetu, labda kule mpira wao kwao ulikuwa na nafasi, hauna nguvu. Kuja mpira wa kwetu watu wapeane nafasi, unahitaji kutumia energy kidogo, na wapeane room ya mtu kuweza kudribble mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna sababu ambazo zinamfanya mchezaji kuto kufaulu kwenye ligi nyingine. Kwa usajili, ndio maana watu wengine wanakuambia usajili ni kama kamari. Kuna mtu anaweza akaja hapa akaperform, kuna mtu mwingine akaja. Kuna mtu anaweza akatoka huko na CV kubwa zaidi, akaja hapa akafeli. Lakini sio kama ndo mchezaji mbaya. Unaona? Ndio maana the same issue, usimuona Chama. Anaweza katoka Simba aliperform, akaja Yanga akafeli.
Na wewe unaamini hilo linawezekana kabisa?
Bila sababu
Lakini Chama siwezi kusema hana mazingira ya kubadilisha. Ametoka upande wa pili ambapo ni Msimbazi, amekuja upande wa pili ambapo Ni Young Africans, si ndivyo hivyo?
Sasa amekuja,
Kuna tofauti ambapo labda Chama hali ya hewa itabadilika.
tofauti iko vipi? Amekuja katika timu ambayo ina mfumo tofauti na alikotoka. Mazingira ya kuishi na kacha ya timu yenyewe na mfumo wenyewe. Amekuja kwenye timu ambayo tayari wachezaji mule ndani tayari wameshazoeana waliokuwepo ndani. Yeye anakuja akiwa ni mchezaji mzuri, lakini ana kazi ya kuja kupambana, kuja kusuti katika ule mfumo. Je, ujio wake kocha atamuona anaendana na ule mfumo aliokuwa nao? Kwa mfano Skudu amekuja sio mbaya, lakini Skudu amefeli kutokana na kusuti katika mfumo wa Gamondi. Okra amekuja juzi hapa, hakuwa mbaya, amefeli. Gamondi anapenda mpira wa kucheza, Okra anapenda mpira wa kukimbia. Nani Jesus Moloko hakuwa mbaya, alishaini kipindi cha Nabi. Gamondi amekuja, mfumo umemkataa, umemtupa nje.
Lakini Stephane Aziz Ki ambaye alifeli kwenye mfumo wa Nabi, lakini mfumo wa Gamondi ukasema unaweza ukasema ameufaulu zaidi. Kwake unaweza ukamzungumziaje Stephane Aziz Ki?
Sasa ndio mfano mzuri. Aziz Ki hakufeli tu kwa Nabi. Aziz Ki alifeli na mazingira ya wa klabu mwanzoni wakati anafika. Katoka kwao, mfumo unaocheza mfumo na mpira wa kwetu tofauti. Unaelewa? Amekuja mpira wa kwetu amkuta una physical kidogo, una nguvu ya kutumia, una kasi, unahitaji kasi. Kule washazoea mpira kidogo wanacheza na wapeana nafasi. Msimu huu ameonekana umachua zaidi. Sasa hivi ukiangalia mfumo aliocheza alikuwa anacheza msimu uliopita tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ameongeza spidi, anaongea yani ameongeza nguvu, anapambana. Aka ile yani ilikuwa msimu uliopita ukimgusa tayari ametoka chini. Ameshaona okay, kumbe ligi hii lazima nipambane. Unaelewa eh? Inahitaji nguvu, kazoea mazingira. Kwa hiyo ameshazoea na wachezaji sasa hivi ndio maana amewaka.
Kwa hiyo yes.
Hiyo nayo inachangia. Ndio maana nasema Chama sawa. Chama amekuwa hapa Tanzania miaka mingi, anajua nani yote. The same issue na mchezaji mzuri ambaye hawezi kumkataa sababu amejitengeneza, yani CV ya Chama hawezi kukataa sababu alichofanya kinaonekana. Mpira ni namba. Namba za Chama leo ukiziona unaona bwana huyu amefanya hiki na hiki. Utakuwa una akili ukatae. Kwa muonekano Chama mchezaji mzuri. Ndio maana hata watani hawa kuna baadhi ya washabiki mwingine atasema tu bora aende. Lakini kuna mwingine anasema yule jamaa alistahili, hao wageni wanaokuja hawa wangemkuta na yule jamaa angeendelea hata nao msimu mmoja.
Yes.
Umeelewa? Ili awaishie sehemu ambayo sasa waona okay bwana sisi tunacheza hivi. Haya mambo yanaenda sababu anasema nyumba lazima wazee wawepo.
Yes. Nyumba lazima wazee wawepo. Sasa tukirejea kwenye upande wa pili hapa ambapo kwanza uongozi wa Simba unaweza kusema kwa hivi sasa umekaa sawa ama bado kuna kitu ambacho kinayumba yumba?
Mimi sina uhakika sana, lakini naona kama inaenda unaenda vizuri.
Uko sawa. Yes. Na wewe kwa upande wa uongozi wa Simba mpaka hivi sasa wanayumba ama wako sawa?
Kwa kweli mpaka sasa hivi nadhani wapo sawa.
Yes, haya tunarudi kwenye sakata la Lameck Lawi ambalo ni mchezaji wa unaweza kusema ni mchezaji wa Coastal Union lakini amesajiliwa na klabu ya Simba. Mpaka hivi sasa Lameck Lawi ni mchezaji ambaye unaweza kusema akitumikia kikosi cha Coastal Union. Lakini viongozi wa Simba, peji za Simba zinathibitisha kwamba ni mchezaji wao. Kama nyinyi mashabiki wa klabu ya Simba, uongozi wenu unaweza kusema umefaulu ama umefeli kuhusiana na usajili wa Lameck Lawi?
Mimi siwezi kuthibitisha kwa sababu hiyo iko kwenye taratibu za ngazi za juu za viongozi.
Lakini ni mchezaji wa kizawa na ni mchezaji ambaye yuko hapa hapa nchini. Lakini unaweza kusema amesajiliwa bila, yani tofauti na wengine ambao wamesajiliwa. Tunamuona kina Mukwala, kina Joshua Mutale wamesajiliwa, wote wamevaa jezi za Simba, wamepiga picha. Lakini Lameck Lawi yeye hayuko katika engo hizo. Ndio mpaka sasa hivi tunazungumzia uongozi wa Simba. Unaweza kusema umefeli kwenye kumsajili ama kuna kitu gani ambacho wamefeli zaidi?
Bwana, mimi kwa upande wangu nachozungumzia Lameck Lawi ni mchezaji halali wa Simba. Sababu
Kwa nini awe mchezaji halali afu hajasajiliwa ndani ya klabu ya Simba?
kusajiliwa, amesajiliwa.
Lakini hajajiunga na klabu ya Simba
Mpaka sasa hivi hajajiunga na klabu ya Simba na yuko nchini.
na yuko nchini.
Lakini yule viongozi wote wanaokushia ni halali mchezaji wetu.
Kwa nini kama viongozi wamethibitisha ni halali, mchezaji yeye ameshindwa kuthibitisha ule uhalali wa kuja?
Hilo swala naachia viongozi wenyewe.
Hapa ndo tunazungumzia kwamba umesema tulizungumza kwamba viongozi wako bora zaidi, lakini sakata la Lameck Lawi mpaka hivi sasa unaweza ukasema bado halijakaa sawa. Yaani mchezaji hajasainiwa ndani ya klabu ya Simba, si ndivyo hivyo? Au amesaini lakini hajajiunga na klabu ya Simba.
Amejiunga lakini hajajiunga na klabu ya Simba. Amesajili lakini hajajiunga na klabu ya Simba kutokana na klabu aliyokuwa anachezea mwanzo kudai kwamba hawajamaliziwa pesa zao za klabu, lakini mchezaji kama mchezaji ishamaliziwa.
Hivi siku zote tukizungumza mambo ya mpira haswa ndani kabisa, mchezaji kama hajamalizia klabu ambayo anatoka hajamaliziwa posho zake, mchezaji sidhani kama ana 100% kukaa ndani ile klabu. Ana uwezo wa kuondoka akaenda kwenye klabu ambayo wametanguliza pesa ya awali na kwenda kuitumikia huko akiwa anazilipa mdogo mdogo. Ama Simba hawajatuma chochote kwa ndani ya klabu ya Coastal Union.
Hilo ndio linasemekana, sababu mchezaji kachukua pesa, mchezaji kama mchezaji kishapewa awali ya pesa na klabu kama klabu imeshapewa pesa nusu, lakini kutokana na masakata ya nyuma Coastal walikuwa wanasema kwamba Simba wanawachezea mchezo, wamalize pesa wamruhusu mchezaji.
Lakini Lameck Lawi nyinyi mnatambua ni mchezaji wa Coastal Union ama ni mchezaji wa Simba?
Mpaka sasa hivi mimi natambua ni mchezaji wa Coastal Union.
Yes, Lameck Lawi unatambua ni mchezaji wa Simba ama wa Coastal Union?
Mpaka sasa hivi mimi siwezi kuelezea sana hili swala, isipokuwa Coastal wenyewe wanadai kwamba Simba walichelewesha malipo na ndio maana wameamua kurudisha zile pesa.
Yes.
Ina maana Simba walishaleta pesa lakini wanadai kwamba walichelewesha.
Lakini mtambue Coast wanamtaka mtu ambaye anatokea ndani ya klabu ya Simba, Juma Mgunda, kwa ajili ya kuiongoza kwenye shirikisho barani Afrika.
Hilo mimi sitambui, siwezi kulielezea.
Yes. Hawa ni mashabiki wa Simba ambao wao binafsi wanazungumzia kuhusiana na sakata la Lameck Lawi kwamba iwende kwa ni nyakati sahihi kwamba amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba lakini bado hajatambulishwa rasmi. Sasa mzee wangu, tukizungumzia kwa upande wetu wa Simba Sport Club kuhusiana na sakata la Lameck Lawi, viongozi wa Simba unaweza ukasema wamefaulu ama kuna sehemu ambayo bado wanafeli, inabidi warekebishe zaidi ili wawe bora zaidi?
Hilo unajua hilo sakata lao bwana. Kiukweli hawakuwa smart tokea mwanzoni.
Kwa hiyo viongozi wanadanganya umma.
Siwezi kusema wanadanganya, lakini ufanyaji wa kazi tayari umeshaonekana hapo una changamoto. Sababu huwezi leo kuja kumtambulisha mchezaji kama ni mali yako, alafu kesho tena inaonekana wewe mchezaji sio ni mali ya kwako. Kwa hiyo it means hata katika mazungumzo ya pande zote mbili hazikumalizana. Aidha kuna mmoja ambaye alikuwa anavutana. Lakini kutokana na kuonekana tayari kuna janja janja ambazo nyuma za panzia zimejificha, ndio ambayo imekuja kutokea hii. Sababu kwa leo mambo haya sisi kwetu huwezi kuyakuta Yanga.
Yes.
Sababu sisi tumenyooka. Mchezaji kama tumemsajili, tukamwambia bwana huyu mchezaji tumemsajili.
Lakini na nyie ndo klabu ambayo imeongozwa kwa hivi sasa kufungiwa kusajili. Iwenda au unakosea mzee wangu?
Ni kweli, ni kweli
Unajua nini?
Klabu ambayo imeongoza mpaka hivi sasa kufungiwa kusajili FIFA pamoja na TFF ni klabu ya Yanga. Kwa nini mnasema nyie mpo sahihi?
Yaani ukiangalia mpaka sasa hivi ukienda kuangalia hata mtandao sehemu gani ambayo klabu ya Yanga imezuiwa kusajili, hakuna.
Sawa, lakini tunazungumzia kipindi ambacho kimepita. Yanga ndo klabu ambayo inaongoza kwa kufungiwa zaidi. Mpaka hivi vijuma juzi kati hapa kuna taarifa ambazo zimetoka Yanga wamefungiwa kusajili, lakini wamesha clear hilo jambo na wamefunguliwa.
Sasa nikusaidie
Si ndivyo hivyo? Yes.
Madrid yenyewe na pesa zake zote wenyewe wanadaiwa.
Sio tatizo. Kudaiwa sio tatizo.
Kwanza kubaliane kitu kimoja.
Yes. Yes.
Kudaiwa sio kosa wala sio dhambi.
Yes.
Unaelewa? Ni sehemu ya biashara na sehemu ya maisha. Klabu kubwa zote duniani zina madeni. Kenda Omani, Madrid, wote wana madeni. Kinachotokea ndio maana kusema leo ukiangalia katika mtandao hakuna sehemu Yanga ambayo inadaiwa.
Sawa, iwenda madeni yakawa yes.
Sema walichelewesha,
Madeni inaweza kuwa ni kawaida, si ndivyo ilivyo?
waliwacheleweshea hao watu kuwapa hela zao.
Madeni si hali ya kawaida, lakini kufungiwa.
Ni kawaida. Hatujafungiwa sisi, ndio maana tunasajili, tunatambulisha wachezaji.
Kuna kipindi ambacho mlifungiwa, achana na sasa hivi ambapo mmefunguliwa.
Kule alienda kudai madai yake. Kuna wachezaji ambao tuliwaacha, tukawaambia tutawapeni hela zenu kwa awamu. Sababu tuliwachukua tukiwa na matumaini watafanya vizuri ndani ya klabu. Mwisho wa siku kitu ambacho amekuja kutuletea tofauti. Unaona? Sasa hatuwezi kuendelea kukaa na mtu ambaye tulitegemea makubwa kwako, tunakupa hela nyingi, afu tuendelee kukaa na wewe una kazi gani? Kwa hiyo bwana, tulitegemea utafika hapa, hujafika. Kutokana hivi na tulikubaliana ukiperform tutakupa hiki.
Kwa hiyo bana, tunaomba kilo safi. Nenda huko na sisi twende hivi. Lakini mwisho wa siku sababu ana mkataba, lazima tumpe hela yake.
Lakini unapoachana na mchezaji kuna stahiki zake ambazo inabidi utimize, si ndivyo hivyo? Kwamba kama ni mshahara umebakia milioni 50 na kulipa baada ya mwezi mmoja ama baada ya miezi miwili, si ndivyo hivyo? Na ukishindwa kutimiza, maana yake yule mchezaji ana uwezo wa kuchukua sheria yoyote kwenda kukushtaki na sehemu yoyote, si ndivyo ilivyo? Kwa hiyo Yanga iwenda mlikubaliana nao na mkaachana nao kwa mikono salama, lakini kutekeleza sasa wajibu wa huyu mchezaji ambapo umemwahidi. Yes.
Unaona ndugu zetu watani wanasajili wachezaji wapya, au katika kila makubaliano yao watakuwa wamekaa nao, bwana, sisi tunakuchukua, tuna shida hii, tunataka wewe utu sehemu yetu, kuna shida hiki na hiki na hiki na hiki.
Yes.
Mchezaji naye anajicomment, bwana, yeye mimi hilo msio na wasiwasi, mkinisajili mimi hilo swala nitalimaliza. Unaelewa? Mimi mwajiri nasema okay, nakuwa nakupa imani ya kwangu. Naamini bwana, shilingi ngapi nakupa hela yako yote, nakupa na mikataba. Mwisho wa siku unashindwa kudeliver kile kitu ambacho tumekubaliana. Kwa hiyo tukifika kaa chini mbele katika meza tena, ambe bwana, makubaliano tulisema wewe unakuja kwetu, sisi tuna shida ya changamoto kitu fulani. Labda kuna shida namba 9. Kwa hivyo ukasema bwana utatusaidia, ukatuelimisha bwana, mimi ukinisajili hii issue inaisha. Lakini umeshindwa kufanya hiki kitu. Kwa hiyo bwana, hapa inabidi tuachane. Katika kuachana hivi wewe huwezi kupata sana. Umeelewa? Sababu ni biashara. Uliokuja tukakupa imani, tukakupa hela nyingi. Lakini hapa lazima ukubali nayo ule hasara. Shida ndio inapokuja. Na hivyo usitegemee sisi tutakupa bwana tunaachana basi hela yote hivi. Kuna mambo mengine yanaendelea sababu mtaona mchakato mwingine. Kwa hiyo lazima tukubaliane. Okay. Unaondoka, tutakupa 5, tutakumalizia nyingine taratibu taratibu. Kuchelewesha ni kawaida. Mtu anapoona tarehe imeipita ile, yeye lazima aende kutafuta kwenye chombo cha husika kulalamika kuhusu madeni yake. Na chombo kikubwa ili kutupushi sisi tuweze kumlipa yule, lazima tuambie bwana nyie tunawafungia. Lakini mimi nikienda kumwambia wewe nimeshamlipa ile 5,000 yake, yule jamaa anafungua, tunarudi tena katika mfumo wetu wa kulipana taratibu. Sababu ukinifungia mimi mwisho wa siku nisifanye kazi, namlipaje hiyo hela?
Okay, labda tukimalizia kitu kidogo tu hapa kuhusiana na klabu yako ya Yanga. Tarehe 4 unaenda kwa Mkapa?
Tarehe 4 lazima tunaomba kwanza hii nani SGR ikae vizuri hapa. Ili
Maanake ikitimia? Yes.
yani maisha yanakuwa rahisi sana.
Kwa hiyo lazima tarehe 4 tunakutana kwa Mkapa.
Kwanza tunataka tuende na hii chombo hiki. Ili unajua wakati umeshapiga vitu vyako vizuri, unajua hakika una hakika masaa yako matatu umetulia. Utakiwa uchafuke siku hiyo. Unatakiwa uwe vizuri, maana siku hiyo nafikiri katika siku ya mwananchi ambaye inaenda kuwa nzuri ya msimu huu tunausubiri she.
Yes. Anakwambia tarehe 4 atakuwepo kwa Mkapa, maana yake ataenda kwenye na SGR ya mama.
Na SGR ya mama.
Mzee wangu tarehe 3 tutakuwepo kwa Mkapa.
Oh, tarehe 3 lazima yani. Tarehe 3 lazima niende nikaone wale vijana.
Kwamba huyu mzee anasema kwamba unaenda tarehe 3 na tarehe 4 kushuhudia, si ndivyo?
Yote tunashuhudia mimi. Mimi sina ubaguzi bwana.
Yes, tarehe 3 tutakuwepo.
Kama kawaida.
Na uzi mpya ama tunaenda kibishi?
Na uzi mpya tunausubiri kwa hamu.
Waambie wawahi kutoa mapema.
Haya bana, nikiwa katika mtaa wa Chato hapa jijini Dodoma, tumeweza kuzungumza na wazee wangu wa mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo mtazamaji wa Kayungilo TV, usiondoke kando ya runinga yako, yanayofuata ni mazuri zaidi.